Ransley anaposogea hapa mbele, kuna wakati haya maisha huwa yanatusukuma kwenye kona ambazo huwa hata hatujui tufanye nini, na kuna ambao tulidhani wangekuwa na msaada, ziko nyakati ambazo huwa wanaishia kutu disappoint. Ndio sababu Ransley yeye anatukumbusha tu kwamba katika nyakati kama hizo twende wapi? Where could I go? Hakuna mahala pengine pa kwenda isipokuwa kwa Bwana. The Lord is my refuge. Bwana ndiye ngome na Bwana ndiye ngao yangu. Hata asubuhi ya leo tunachagua kwenda pamoja na Bwana. Where could I go but to the Lord? Ni kwa Bwana peke yake, kwa sababu kwake kuna comfort I get from God, from his own word. Ransley anakuja mbele akitukumbusha ya kwamba katika fadhaa zetu, katika kuchanganyikiwa kwetu, tunalo kimbilio. Tusiende mahala pengine, twende kwa Bwana. Where could I go but to the Lord? Ransley, karibu sana, tubarikiwe na ujumbe huu asubuhi hii. Karibu.
Living below in this whole sinful world, hardly a comfort can afford. Striving alone to face temptation's storm, where could I go but to the Lord? Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to save me in the end. Where could I go but to the Lord? Life here is grand, with friends I love so dear. Comfort I get from God's own word. Yet when I face this chilling hand of death, where could I go but to the Lord? Where could I go? Oh, where could I go? Seeking a refuge for my soul, needing a friend to save me in the end. Where could I go but to the Lord? Where could I go but to the Lord?
God bless you, Raslin, for the powerful item.
Nimebarikiwa sana na huyu kijana mpaka nikauliza ya kwamba wazazi wake wako hapa. Hebu niwaone, simameni niwaone. Mungu awabariki sana. Ninaomba mje hapa mbele na mtoto wenu. Raslin, njoo hapa mbele. Nataka niwaachilie baraka. Nawapongeza sana wazazi kwanza kwa kuja kwenye ibada ya asubuhi, na inaonyesha jinsi mlivyo responsible na mlivyo committed kwa Mungu. Leo mbele ya madhabahu hii nawatangazia baraka tena ambazo zitakuwa very public, sio za vificho. Na kijana wenu Raslin ninamuombea kwamba Bwana atamuinua na kuwa kati ya waimbaji wakubwa wa kimataifa. Waimbaji wakubwa wa kimataifa. Na Geita watamtafuta na mataifa watamtafuta. Na wabariki kwa kukitambua kipawa cha mtoto wenu na kukiinua. Ninaamini anakwenda shule asubuhi ya leo, lakini pia atakuwa ni kati ya watu watakaofanikiwa sana katika elimu. Mungu awabariki sana. Ninaomba niwaombee sasa mbele za madhabahu hii. Baba, namuombea Raslin kwa karama nzuri hii akiwa bado mtoto mdogo, ukaiinue ili izidi kukua na kupanda juu, ikikuletea utukufu Mungu wetu wa mbinguni na ikiwa baraka kubwa kwa mataifa. Ninawaombea wazazi wake Raslin, wapatie resources zote za kumuenzi mtoto huyu na kumkuza, na watoto wao wote popote pale walipo, neema yako ipate kuwainua. Wabariki kazini hawa wazazi wao waliojinyenyekeza na mtoto wao. Naamini wameamka mapema sana, inawezekana hata saa 10 za usiku, ili wamwandae mtoto, wajiandae na wao waje kwenye asubuhi ya leo. Basi natangaza baraka kwa ajili yao, wainue kazini, waheshimishe, watukuze na ukawabariki katika jina la Yesu, amen. Hongereni sana, Mungu awabariki. Asante sana. Jumapili ya asubuhi, siku ya kwanza ya juma, alfajiri sana, wakati bado giza lilikuwa limetawala, wanawake, Biblia waandishi wengine walikuwa wanasema walikuwa wawili, wengine watatu, lakini wanawake walikwenda kaburini kabla giza halija kwisha. Wanaelekea walikwenda kumpaka Yesu mafuta kwa sababu walishindwa kuifanya hiyo kazi, lakini Mungu aliona ndani ya mioyo yao ya kwamba wanachokwenda kukifanya, kwamba watakwenda kukuta mauti, ili wa confirm mauti, ni wakute mwili wa mauti wa confirm kwa kupaka mafuta. Mungu aliwatazama mioyoni mwao akasema, nitawapa surprise, kwamba wanachokitumaini kukiona, wakidhani ya kwamba watakutana na maiti, watakutana na spirit of death, the spirit of destruction. Bwana akawaambia, mimi ni Mungu ninayeumba na ninayeinua vilivyoanguka. Kwa hiyo hamtakuta vilivyoanguka wala hamtakuta vilivyoharibika, bali mtakuta nuru mpya na kitu kipya kabisa cha matumaini yenu.
Asubuhi na mapema na watangazia baraka mpya kabisa za leo. Tegemea hilo. Katika giza ambalo umepitia usiku mzima, kuna watu walilala desperately, walilala lakini night haikuwa nzuri, it was too dark, katika upweke na katika maswali na experiences ambazo zilikuwa zina giza nene. Na sometimes wengine wanafikiri ya kwamba huenda asubuhi ya leo nitaconfirm lile giza kwa kulipaka mafuta liendelee kuwa giza. Nataka kukuambia leo, as long umekuja kaburini Yesu alikozikwa, Yesu habaki kaburini na wala hata kuacha uje kaburini na mawazo ya kaburi eti ukatoka na mawazo ya kifo. Unakuja katika madhabahu, unakuja kaburini ili utoke na mawazo ya amefufuka. Huu ni ufufuo wa asubuhi ya leo. Na wapongeza wote ambao mme sacrifice asubuhi hii. Nilishangaa kwamba wengine wanatoka Chanika. Chanika is very far. Pastor wetu anatoka huko mbali huko, sijui Ruguruni huko ndani ndani huko, wengine mbali huko karibu na Kunduchi Beach huko. Yaani haiwezekani ukasacrifice muda kama huu alafu ukabaki kama ulivyo. Iko kitu mimi sikiamini hata siku moja, hakipo. Lazima ukomae, mwambie Mungu haiwezekani nitoe kafara yote hii alafu nibaki kama nilivyo. Hicho kitu lazima ukikatae. Na wote ambao wanatufuatilia asubuhi ya leo, leo tuko kwenye somo la pekee katika kitabu kile cha Matendo. Tutaendelea kukitembelea kitabu cha Matendo sura ya kwanza, fungu lile la 6 na kuendelea mpaka la 8. Tutakuwa tukiendelea kuexplore hazina zilizoko hapo mpaka pale Roho atakaposema okay, mnaweza kujump kuingia katika kitu kingine, lakini nitajitahidi kusimama hapa hapa. Biblia inasema basi, fungu la 6 katika sura ya kwanza ya Matendo, fungu lile la 6, basi walipokutanika wakamuuliza wakisema, je, wakati huu ndipo unapowarudishia Israeli? Neno unapowarudishia Israeli. Tutakumbuka ya kwamba jana tuliona kitu hapa, ya kwamba Yesu alipofufuka alifufuka akiwa na special agenda. Hakufufuka akiwa hana theme, akiwa hana mada kuu ya kuibeba. Alifufuka akiwa amebeba mada, na hii mada ni mada ya ukombozi. Na jana tuligusa mambo kadhaa hapa. Ilikuwa ni mada ya ukombozi. Ukombozi gani? Ni mada ya kurudisha. Maana ukombozi ni kurudisha, kureinstate, kureclaim, ndio maana ya ukombozi. Kwa hiyo Yesu alifufuka akiwa amebeba mada ya ukombozi, akiwa anataka kuwatangazia wafuasi wake ya kwamba mimi nimeshinda na ule ushindi uko mikononi mwangu, na kwa kuwa nimeshinda na ushindi uko mikononi mwangu, niko tayari kuachilia kwenu. Kwa yeyote atakayeniamini na kwa yeyote atakayenifuata, naachilia ushindi kwake, naachilia kile nilichokirescue, kile nilichokikomboa. Kwa nini Yesu afe na azikwe? Mungu alimuumba mwanadamu akamweka katika stage ya juu, level ya juu. Ninarudia zile kauli zangu, frequency za juu. Unajua viumbe vinatembea, vina move, vina vibrate. Yaani maisha yetu yako kwenye vibrations.
Kila kitu kinatembea kwenye vibration. Sasa kuna vibration ya juu na kuna vibration ya chini. Yaani hakuna movement bila vibration. Na hii vibration inakuwa forced with the life. Mtu ambaye haishi hawezi kuvibrate. Ina maana hawezi kuwa na conscious of life. Kwa hiyo Mungu alimuumba mwanadamu akamweka katika vibration ya juu kabisa, kwenye frequency za juu za uwepo wa Mungu, consciousness of God. Hiyo ndio ilikuwa kilele cha juu. Shetani alijua as long mwanadamu atakuwa katika vibration za juu kabisa, ataendelea kumwabudu Mungu na huko juu sitaweza kumfikia. Sasa na siwezi kumdistract, siwezi kumharibu, siwezi kuharibu kazi za uumbaji za Mungu. Na aliyekabidhiwa kazi za uumbaji za Mungu, aliyekabidhiwa kuzimanage ni mwanadamu. Kwa hiyo cha kufanya ili huyu mwanadamu ni distract kazi zote za uumbaji za Mungu, maana ndiye anayetengeneza image yake huyu mwanadamu, nimshushe chini. Nikimshusha chini, I will control him. Kwa nini? Kwa sababu yeye alishushwa. Si unajua shetani alikuwa juu. Alikuwa juu lakini hakustay, hakuendelea kuwa juu. Alishindwa kuwa juu na Mungu, akashindwa kuwa katika uwepo wa Mungu, na Mungu alipoona ya kwamba huyu mtu siwezi kumaccommodate, akamshusha chini. Ndio maana nasema kulikuwa na vita mbinguni. Shetani alipambana na Mikaeli naye alipambana. Nasema shetani na malaika zake waliposhindwa walishushwa chini, level ya chini. Kwa hiyo kazi ya dhambi ni kutushusha chini. That's the idea of sin. Kutuseparate na Mungu, tuko kwenye level ya juu, tushushwe chini. Kwa hiyo Adamu akawa targeted, akalengwa ashuke chini. Ashuke wapi? Ashuke kwenye level za chini kabisa. Ndio maana Adamu anaambiwa, kwa kuwa umesikia sauti ya mke wako utarudi mavumbini. At the bottom level, value yako itakuwa ya chini, na nakunyang'anya mamlaka, power. Yesu alipokufa, Biblia inasema alishuka mpaka pande za chini, kwenye giza nene la chini, awafungue waliofungwa vifungoni. This is very life. Kuna watu waliofungwa wanaishi, lakini walifungwa chini, wamekamatwa chini, alafu wakaweka seal, hutoboi. Kwa hiyo unaishi lakini una operate katika frequency za chini, huwezi kuonekana, huwezi kukua, huwezi kuona senses za Mungu kwako. Unachoki experience ni kufa, unacho experience ni kukosa matumaini, unachoki experience ni kutokuwepo katika uwepo wa Mungu, unachoki experience huna power ya kumiliki chochote. Kifungo cha chini. Yesu alienda mpaka chini. Ndio maana anasema nimepewa mamlaka, nilipewa mbinguni na chini. Nimepewaje chini? Nimeshinda chini. Mauti haikuni retain. Mauti haikunibakisha. Mauti haikunishikilia. Haikuwa na uwezo wa kunishikilia mauti. Haikuwa na mamlaka ya kunishikilia mauti. Nimeishinda mauti chini, na kwa kuwa nimeishinda, yeyote atakayenifuata ana uzima wa milele. Ana uzima wa milele. Kwa hiyo Yesu alikuwa na ajenda alipofufuka. Na ajenda hizi nilishawaambia tangu jana kwamba cha kwanza, Yesu alikuwa ana restore life and hope. Anarudisha Matumaini na uzima. Ndio maana nasema watakaonipokea watakuwa na uzima tena uzima tele. Ina maana chochote utakachokifanya kitakuwa incorporated, kitakuwa kimeshikamana na uzima tele. Kwako hakuna lugha ya kupotea au kuwa distracted, maana unaye Bwana aliyeshinda mauti. Na tumaini litakuwepo. Kwa hiyo utakuwa ukiishi kwa matumaini, sio matumaini ya vile vidonge vya ARV. Ni matumaini halisi ya uhai wako, matumaini halisi ya baraka za uchumi wako, matumaini halisi ya familia, matumaini halisi ya mambo yako unayoyapanga. Kila unayo plan lina grow, haliwi distracted, lina grow kwa sababu Yesu amelirudisha tumaini lako. Jambo la pili, Yesu alirudisha fellowship, alirudisha ufuasi. Lakini kuna tofauti kati ya ufuasi na disciple. Unaweza ukawa mfuasi usiwe disciple pia. Kwa hiyo alirudisha ufuasi, alafu then baada ya ufuasi unatengeneza discipleship. Akatengeneza wanafunzi. Sasa swala la mwisho ambalo hili nitakalolizungumzia napokwenda kumalizia. Wanafunzi walipokuwa pale mlimani, si wameshainuliwa, wametolewa bondeni tayari? Kwa sababu in fact walikuwa wamejifungia. Si unajua ile nchi walipokuwa pale Yesu alipokuwa amesulubiwa, kulikuwa kuna milima alafu kuna bonde. Kwa hiyo walikuwa bondeni, na in fact Golgotha ilikuwa ni bondeni. Sio kwenye milima mikubwa sana, ilikuwa kwenye uwanda wa chini, ni kwenye vilima lakini vya chini. Kwa hiyo wanafunzi nao pia walikuwa wamekutwa na Yesu wakiwa wamejifungia katika nyumba chini. Kwa hiyo wamepoteza matumaini chini. Unapopoteza tumaini kwa kawaida unashuka kwenye level ya chini kabisa. Na nampenda Yesu, always anakufollow pale ulipo stuck. Always, this is my Jesus. Anakufollow kwenye state ya chini yako. Kwa ndio maana Yesu akawafuata ndani ya chumba. Kumbuka alipowaita wanafunzi, aliwafuata kwenye makazi yao. Mathayo alikuwa forodhani. Hao jamaa wengine walikuwa kwenye shughuli zao za kiuchumi. Na this time around hawa watu walikuwa wamekata tamaa, wamejikusanya kwa pamoja. Wamekata tamaa kwamba kifo kimeshatupata na sisi hatuna life tena, kwa sababu yule bwana aliyetingisha Mafarisayo amekufa. Kwa hiyo sisi ni victims, tutamalizwa na Mafarisayo. Kwa hiyo walikuwa wamepoteza tumaini. Yesu katikati ya kupoteza tumaini akachip in, akaingia. Wakati milango imefungwa na madirisha, wakati hofu zimetanda, Yesu akaingia akawaambia, msiogope, amani iwe kwenu. Sasa hapa ni chini. Yesu akaanza kuwafundisha siku 40, na siku ya mwisho sasa akawapandisha juu, kilele cha juu mlimani. Maana amesharudisha uhai na matumaini, amerudisha fellowship, amerudisha discipleship. Sasa akawapandisha juu. Sasa walipofika juu, wale jamaa walichokuwa wanakiona, wanaona theme ya Yesu ni kurudisha. Amerudisha uhai, is okay. Amerudisha fellowship, is okay. Amerudisha discipleship, is okay. Lakini kuna kitu hajarudisha. That's why ili fungu la 6 linasema, je, wakati huu ndipo unaporudisha? Ndipo je unaporudishia Israeli ufalme? Kwa hiyo walikuwa wana reclaim, walikuwa wanataka nguvu ya ufalme. Bwana, umetupa tumaini tayari, umetupa uhai, umetupa fellowship, umetupa discipleship, lakini habari gani juu ya nguvu? Tunahitaji ufalme, turudishie ufalme. Kwa hiyo wazo la wanafunzi lilikuwa ni kurudisha. Na nilishangaa kitu fulani nilipokuwa nikisearch deeply, Hili fungu la 6 nikagundua kitu fulani. Ukisoma Biblia ya Amplified Bible, hii iko kwenye hata nani bookshop zetu za Sabato, Amplified Bible, anasema they asked him repeatedly. Tafsiri nyingine za Biblia hawakuweka hili neno repeatedly. Unajua, mtapoteza muda kuelezea habari ya tafsiri, lakini ni vizuri uwe na tafsiri nyingi, uone view ya mtu anayetafsiri, maana mtafsiri naye inategemea amekaa kwenye kona gani. Lakini nikagundua kwamba hili ndilo lilikuwa wazo la Kristo, kwa sababu Yesu alikuwa akirudia rudia. Siku 40 ilikuwa ni za kurudia rudia maneno na kurudia rudia mafundisho na kuwapa confirmation. Huwezi kuwapa watu uthibitisho bila kurudia rudia. Kwa hiyo Yesu alikuwa akirudia rudia. Kwa hiyo walipoona ya kwamba hii ndio dakika yao ya mwisho, sikiliza nikuambie, walipoona hii ndio nafasi yao ya mwisho, kwamba tunaishi as if hakuna siku nyingine, wakadai siku hiyo kwa kurudia rudia, consistently, repeatedly, wakarudia earnestly, wakarudia sana kwa nguvu sana na msisitizo sana, yani as if ya kwamba Bwana unaondokaje? Hatujaelewa hiki kitu, unaondokaje? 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 Asubuhi ya leo nataka Bwana aweke roho ya wanafunzi juu ya mlima. Mungu huwa anapenda arguments. Usidhani ni unyenyekevu ile tu kusema kwamba mapenzi ya Mungu na yatimie. Huo ni utoto. Mtu ambaye yuko matured spiritually na anamfahamu Mungu anakomaa. Anakomaa. Nakumbuka Raheli alienda kwa mume wake Yakobo. Si unajua Raheli alikuwa hazai. Hii statement naipenda, akamwambia mume wake, unanipa mtoto, choose of these two, haya mawili, unanipa mtoto au nife. Hizi ndio arguments ambazo Mungu anazitaka. Yakobo usiku wa manane kwenye wrestling, mwishoni malaika alisema niachie, maana kumekucha. Yakobo akasema sikuachii mpaka umenibariki. Kwa hiyo Mungu anataka watu ambao wako wamemshikilia, wameganda na yeye, kwamba Bwana, mimi sitakuelewa asubuhi ya leo mpaka hiki kitu kitimie. Hivyo Mungu hao ndio wanaowapenda, na those are matured people. Kwa tuache maombi au mahusiano ya kitoto. Lazima tufanye mahusiano ya watu ambao ni matured, ambao wanaweza waka argue na Mungu. Wanafunzi walijua kwamba hii ni nafasi ya mwisho, Yesu anaondoka, wakasema hatukuachii mpaka utuambie habari za ufalme. Unarejesha, unarudisha. Ndio maana Yesu akasema mtapokea nguvu. Jana nilianza kuwafafanulia juu ya neno hili, you will receive. Nikawaambia hili neno Waingereza na Wafaransa wamelitohoa kutoka Latin words. Ni maneno mawili, re ambayo ni back, alafu neno lingine nililielezea jana hapa ni kapio, take, re kapio, yani take back, yani rudisha. Kwa Yesu akasema, kwa maana mengine Yesu alikuwa anajibu swali lao, unarudisha? Akasema nitarudisha. Nanyi mtapokea nguvu. Ina maana ya kwamba nanyi mtarudishiwa. Kwa kuwa mmedai kurudishiwa, nanyi mtarudishiwa. Asubuhi ya leo tunadai kurudishiwa haki zetu, tunadai kurudishiwa furaha yetu, tunadai kurudishiwa mali zetu, tunadai kurudishiwa watoto wetu, tunadai kurudishiwa wake zetu na waume wetu, tunadai kurudishiwa furaha yetu, tunadai.
Na Bwana anataka muwe serious. Na asubuhi ya leo we are very serious to God. Lazima turudishiwe. Na mrudishiwe asubuhi ya leo. Rudishiweni baraka zenu. Rudishiweni amani yenu. Rudishieni uchumi wenu. Rudishieni vyote, rudishiweni vyote mlivyokuwa mnavitamani. Amani ya Bwana iwe juu yenu. Tusimame. Wakati wazee wa kanisa na mchungaji wanapokuja hapa mbele kwa huduma hii ya maombi, ni saa ya sadaka na ni saa pia ya kuleta mahitaji yenu kwa Mungu. Alafu niwaombe this time around leo tuje mbele wote sasa. Wachungaji na wazee watakuwa wamesimama mbele wakiwatazama na wakiwa wameshikilia hayo mabox ya sadaka na maboksi ya sadaka za maombi, yani maombi, mahitaji ya watu wake. Hakikisha tu kwamba begi lako umelikamata vizuri, maana walipohudhuria wana wa Mungu hata shetani pia alihudhuria. Usiache begi lako kwenye kiti, labda kama halina hela. Kama halina hela liache, wala simu acha. Lakini kama lina hela beba begi. Yeah. Hallelujah. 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 Glory to God. Hallelujah. Baba, leo tumekuja, umetuinua mioyo yetu mpaka kilele cha juu kabisa kwenye frequency zako. Na hapo juu Mungu ulipotufikisha kwa mawazo, tumeinuliwa sana. Tumefurahi kwamba Yesu amefufuka na ana nguvu na ameteka mamlaka zote za kuzimu na amezimaliza, amezivunja vunja. Tumekubali na tunafurahia uhai na uzima na matumaini aliyoturudishia, fellowship na utume. Tunafurahia hilo. Lakini kitu ambacho hatutakubali kuondoka mpaka kieleweke, tunataka uturudishie nguvu. We need power. Tunahitaji Baba, turudishie. Mtu anayerudishiwa ni kwa sababu alipoteza. Ni kweli ya kwamba baba yetu wa kwanza Adamu alipoteza nguvu pale Eden. Na sisi hatutaki kuwa victim au wafuasi wa Adam waliopoteza. Sisi tunataka kuwa wafuasi wa Kristo, second Adam aliyetwaa. Yesu, turudishie tena asubuhi ya leo. Rudisha furaha ya watoto wako. Rudisha uchumi wa watoto wako. Rudisha afya ya watoto wako. Rudisha matumaini na amani kwa watoto wako. Rudisha uweza uliopotea kwa watoto wako. Rudisha familia na ndoa zilizopotea kwa watoto wako. Rudisha watoto kwa wale ambao hawana watoto, watoto wao wamesambaratika. Rudisha kila kitu kilichochukuliwa, rudisha. Asubuhi ya leo Bwana, tuna reclaim, tunadai tena, rudisha saa hii. Ndio maana ukawaambia wanafunzi hamna haja ya kuweka time limit. Si kazi yenu kujua nyakati na majira. Wakati wa kurudisha, mkiwa tayari kuomba mtapata. Baba, sisi tuko tayari na hatusubiri kesho wala hatusubiri saa 3 asubuhi, tunataka saa hii. Tenda saa hii katika jina la Yesu. Tenda saa hii na sisi tunapokea katika jina la Yesu. Achilia nguvu na uwezo wako, achilia mamlaka yako, achilia baraka zako, achilia hekima na heshima yako, achilia utajiri kwa watoto wako, achilia vyote vilivyofungwa Baba. Kuna watu wanataabika hapa, wamenyang'anywa, tenda zao haziendi, biashara zao haziendi. Why? Baba, kwa nini? Hapana, achilia sasa katika jina la Yesu. Basi sisi tumeamini, tumepokea na tunawatangazia watu tumepokea. Sasa Mungu usipodhihirisha wewe mwenyewe utajua, lakini sisi tumeamini, tumepokea na tunakusifu tukisema asante, maana tumepokea. Sasa ni kazi yako kwenda kufanya manifestation ya kwamba tumepokea. Bariki watakatifu wako watakapokuwa kwenda makazini sasa, Wengine wako kwenye ajira, wengine wako kwenye biashara, nenda ukawabariki. Na specifically niliombee kanisa la Magomeni, mchungaji wetu Pastor Masunya, endelea kumbariki Bwana. Angalia unyenyekevu wake wa kujitoa Bwana, anatoka mbali kule Luguruni, mbali sana. Amesacrifice usiku, amesacrifice alfajiri, amesacrifice families, ameacha watoto kule, amekuja hapa Mungu ili ajumuike na kondoo uliowapa. Baba, muinue mtumishi wako Baba Pastor Masunya, mheshimisha na kumtukuza kwa unyenyekevu mkubwa alionao wa kukutafuta, na kupitia kwake kanisa la Magomeni libarikiwe. Inua wazee wa kanisa Bwana, nao wametoka mbali, wamekuja kwa ibada. Tazama walivyoshika maboksi hapo. Kuna boksi la sadaka, kuna boksi la maombi ya watakatifu wa Bwana. Wameelezea mawazo yao kwa maandishi. Gusa, gusa Bwana, wazee waliposhikilia hayo maboksi ya maombi, gusa mahitaji ya watoto wako Baba, napatokee ushuhuda ya kwamba niliandika na Bwana amenifanyia. Wengine wametoa sadaka zinazonena, wakiwa wananenea kwamba hii sadaka naitoa ili Mungu anitendee. Sikiliza Mungu, hii sadaka ikasimame na ikanene na atendewe aliyotoa. Sante Mungu, bariki kanisa lako, turudishe tena kesho ili tuzidi kurudishiwa. Maana Mungu, wiki siku hizi siku hizi za maombi mpaka siku ya Ijumaa hatutakuachia mpaka umeturudishia. Sante Baba, ruhusu twende sasa kwa amani katika jina la Yesu. Kanisa liseme amen. Paza sauti, sema amina. Mungu awabariki.
Basi na tuenende na amani ya Bwana. Kesho tena asubuhi na mapema tuweze kujihuzurisha kwa ajili ya mibaraka ya asubuhi. Esther, kama uko tayari, tuletee wimbo tunapotawanyika. Mungu nawe pamoja nanyi.